Na tuendelee sasa na taarifa yetu ya habari, tukirejea hapa hapa, tukisalia hapa hapa jijini Dar es Salaam. Uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam unakusudia kuzivunja nyumba zote zilizopo kwenye eneo la uwanja wa Fisi kata ya Tandale katika manispaa ya Kinondoni kufuatia kukithiri kwa biashara haramu katika eneo hilo. Akizungumza mara baada ya kutembelea eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema kuwa eneo hilo litatafutiwa uwekezaji ili kujengwa viwanda vidogo badala ya biashara zinazoendelea hivi sasa. Taarifa zaidi na Oscar Urasa.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ameendelea na ziara yake katika mkoa huo ikiwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi, na hapa ni katika eneo la uwanja wa Fisi lililopo kata ya Tandale, manispaa ya Kinondoni. Hapa anawakuta wakazi wa mtaa huo wakiwa hawana wasiwasi na badala yake wanaendelea na biashara zao kama kawaida.
Huyo yumo ndani. Hayupo, atajifungia ndani, atafungia.
Baba, hapa kuna mlango mwingine ashatoka huko.
Usifungue. Usifungue.
Ama kwa hakika ukistaajabu ya Musa utayaona ya mzee huyu ambaye bado anaamini hayati baba wa taifa yungali madarakani.
Sasa 5,000 naweka hapa na huyu anaweka 5,000 na huyu anaweka 5,000 na anaweka 5,000.
Rais wa Tanzania nani?
Rais wa Tanzania Julius Kambarage.
Jasiri haachi asili. Msikilize mzee huyu akimwelezea mkuu wa mkoa kuhusu kinywaji chake.
Hii kitu nimetoa kule kwa sababu moja, yani inafanana na ulanzi wa nyumbani, yani safi sana. Ngoja niwaonyeshe kwanza navyotafuna kitu nakula mimi. Twende kazi.
Kufuatia hali hiyo, ndipo mkuu huyo wa mkoa akatumia mkutano wa hadhara kutoa majibu ya eneo hilo.
Zile nyumba zote tutazibomoa. Tunazo sababu nyingi sana, lakini nimekutana na watu maisha yao ni mabaya kweli, na taratibu wa kupata mwekezaji au kuwachukua watu wenye viwanda vidogo vidogo ndio watakaolipa fidia pale. Tutapabomoa tujenge viwanda vidogo vidogo kama azma ya kumuunga mkono rais wetu.
Je, wakazi wa mtaa huu wanapokeaje uamuzi huu wa uongozi wa mkoa?
Kuvunja kuweka viwanja pale ni vizuri, hata kuweka viwanda nini, sababu hata sisi wenyewe vijana unaweza kushangaa pale tunapata kazi, tunafanya kazi kuliko kuwa na watu yani jioni pale wanajazana unafanyika yani.
Mimi nimeupokea vizuri kutokana nini, kero za pale za uwanja Fisi sio nzuri, kutokana alafu tena isitoshe wale watoto wanaharibika kwa mambo sio mazuri. Bora tu muamue uamuzi yenyewe serikali kufanya, au sio?
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesisitiza kuwa halitasita kumchukulia hatua mtu au kikundi chochote kitakachokiuka sheria za nchi. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.